Kuna kanini, kuna kastori kengine kana creep in sasa polepole tena about the election day. Venye votes zitachungwa, venye zita make it looks like hiyo siku kwenye election itakuwa na tension.
Lakini Matiang'i alisema kura itaibiwa.
There will be tension.
Matiang'i alisema kura itaibiwa.
There will be tension. Wewe unasikia mpaka kuna time ilikuwa imefika mahali anza kusemekana TikTok ikuwe controlled. Na inasemekana all of this was being ni nini na incite hii nini story ya kusema control TikTok ni kwa sababu ya election.
So wataki wase wakuwe na free will.
There is heavy mobilization on TikTok against government.
Yeah, true. So wataki hiyo.
I think mahali tumefika sasa
Ruto anafaa kupack and go.
Hapa
Hii 2027 kama ni kuiba wanaiba iba saa hii. Lakini chenye wanaiba watatapika.
Juu we
Wacha Matiang'i ingie hapo ama whoever.
Can you imagine if youth wali overrun parliament na wakaingia ndani? Okay, tukue tu more serious on this thing. Jeshi ya Kenya ilitoka during Gen Z.
True.
The army of Kenya ilitokea kwa streets. Kulikuwa parliament wali have kurudi parliament kupitisha kuallow. Ebu imagine hawa wase wamejimobilize sahii wanasema no and no. Tunataka change.
Na jeshi wafai waingilie maneno.
Ati 2027 pale hivyo mtu wanaona ni 50 votes alafu wewe useme ni 30.
Ha!
Saa hizo hapo watu wako live, wengine TikTok.
Watu wanafaa 2027 kuvote, una vote, unapiga picha.
Jujue Jujue 2027 si kama elections normal kama hizi zingine.
Zijae kwa mitandao. Hapana.
Because ukiwa unajua hizo zingine ilikuwa inasemekana tu kwa polling station ni kupiga picha. Ati hiyo unapiga picha hiyo form ama hiyo form ama hiyo nini nini. Ama sasa hiyo kunafanywa hizo tallying ama kunafanywa counting. Sasa hebu imagine kwa polling station. Tuseme kwa polling station, tuseme kama wapi? Ka polling station tu kamoja, tuseme atakaa ni Kikuyu. Si mko agents wawili wa candidate mmoja hapo hivyo. Mmoja si zinahesabiwa anaangalia. Mwingine ako live TikTok. Tumeanza counting.
We.
Hapo utasemaje 60 na ni 30?
Ni ngumu.
Utasema aje?
Ni ngumu.
Hapa kwa live ule anaangalia na ule anaangalia atamaliza apige picha.
Ni ngumu. Raundi ya kiibiwi.
So na ikiibiwa inaweza leta sasa shida excess hata kuliko ile
Unless wanataka kutumaliza kama venye TZ ili happen.
So I guess ndio kwa maana lazima pake iwekelewe sasa.
Saa hii.
You must the only way for Ruto to go back to State House ni kuconvince watu tena upya. It is convincing them slowly tena.
Una convince nani?
Kama venye alifanya. Ni kukuja, unaona hiyo venye shinda kiongea. By the way, umeona tu mzee hata siku hizi hawezi kaa State House. Utakaaje chini?
Hata ishi huku, hata ishi ground.
Umeona leo anaulizwa, ni lazima upeleke nyota we mwenyewe. Asipopeleka, hata kama ni wewe utapeleka.
Nitapeleka tu.
Kila siku unaripotiwa asubuhi that hii generation yenye imekuja sasa mpya, 98% ya hiyo generation haikutaki.
Haikutambui.
Na unajua hawa hii generation wamefika mpaka kwa level yenye wanasema hata weke super highway nje kwao bado hawakutaki. So I think hata have kuconvince watu.
Hey. Alikosea wapi? Hey.
Mi nasemanga Mi nasemanga serikali ya Ruto haikuwa na shida kubwa sana.
He was very promising.
Shida iliingilia mahali walianza kuwa rude.
Pesa venye pao iliingia kwa kichwa.
Wewe unajua kuna mahali walikuwa wanasema mpende msipende, lazima finance bill ipite.
Ha?
Yeah. Alafu na yeye Ruto mali ali hapa mimi ndio unajua mali waliondokeana na youth. Hii Gen Z. Kumalizana kabisa. Ni mali alifanyanga press conference akasema these are criminals. These young people are criminals.
Ile ya kwanza.
Na akasema ile kitu ya treason.
Yeah. They be charged with treason.
Ati this is treasonous. Sasa watu wakaanza kusema, as in mi nasema usiweke hii tax hapa.
Toa.
Itaniumiza hivi.
Toa hii, toa hii.
Unaniita criminal.
Nasema, "Hey, hapa hivi kwa education tufanyiwe hivi na hivi na hivi, ondoa hii." Hapana, you are a criminal.
Wewe unafaa unyongwe.
Alafu akakaakaa, unaona Ruto alikuwa afanya mistakes tu hivyo polepole. Akakaakaa, akakuja akasema wanyoroshe risasi ya mguu. Akasema hawa watu piga risasi ya mguu.
Ah, nyorosha hao.
Piga mtu risasi ya mguu aende hospitali, akienda hospitali akuje kama ameenda kotini.
Shika yeye huko.
Okay, unapigwa risasi ya mguu kwa nini?
Sababu unasema tax ziko juu.
Unasema hii tax formula mpya, ah, hapana, no.
Ah, wewe risasi.
But unajua Gen Z hakuna kitu kubwa walikuwa wanasema isipokuwa hiyo story ya kusema, ah, hii tax no.
Yeah, iende chini.
Hii tax no. Sasa the whole government was arrogant. Si hata yeye peke yake.
Ni maziwa.
The whole of them.
Maziwa.
Imagine ati Rigathi Gachagua ndio hiyo time ya Gen Z alikuwa anatokea kule hivyo Coast, Mombasa, kusema, ai, Mr.
Coast. Hii sio fiti.
President, hawa vijana wamesema hawataki hii finance bill. Withdraw it.
We listen to them.
Withdraw it. Bado hata kwa hiyo finance bills ndio ma MP walitokeanwa na nini, na vijana.
Yeah, true.